Naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha mweka hazina atupe ripoti ya mwaka ya fedha. Nadhani hatujakaa muda mrefu, ili atupe ripoti. Jumuiya ina pesa, jumuiya ya kujivunia, tuko vizuri, tuko vizuri sana kama jumuiya. Tanzania hoye! Karibu dada Fattia, utiririke. Mtanisamehe kwa kuongea maneno makali kidogo, sio kwamba nawatisha, lakini nasema ukweli ni kwamba hatutavumilia mtu mwingine yeyote. Karibu dada Fattia.
Kabla Fattia hajaongea, napenda tena niwakumbushe mkutano wetu unadhaminiwa na Nala, powered by you, built by us, build our Africa. Nala wako hapa, wataongea baadaye. Na vile vile wadhamini wetu wengine wakubwa ni Equity Bank, Uhuru Account for Diaspora. Tutatoa maelezo mengine baadaye. Karibuni sana.
Assalamu alaikum na habari zenu, nawasalimia. Kwa jina naitwa Fattia Al-Husni na mshika fedha wa jumuiya yetu TZUK Diaspora. Tumeanza jumuiya yetu tangu 2017 na mpaka sasa huu ni mwaka 2021. Tunafurahia sana maendeleo ya jumuiya yetu kutokana na tulianza na kama mwenyekiti wetu alivyoongelea, mwaka 2017 tulikuwa na income ya kiasi tu paundi kama 12,000, lakini kwa mwaka huu wa 2021 income yetu imeongezeka mpaka kwenye 27,000, kitu ambacho ni maendeleo mazuri sana na inaonekana tumejikubali. Hiyo ni karibu percentage ya 125% kutoka 12,000 tumeongeza more than one times na 25% imeongezeka. Kwa hiyo jamani, tujipongezeni kwa jambo hilo sana sana. Na pia kuhusu memba, tulianza na memba wachache sana na sasa hivi tumekaribia hata kufika 200 ambao ni active members, na tuna magrupu yetu mawili ambayo kwa kweli inabidi tujue. Kuna TZUK Diaspora ambayo huwa tunatoa ada ya paundi 5 na paundi 10 kila mwezi, ambayo ndo tumeweza kugenerate hii pesa ambayo ni pesa yetu, ambayo kwa kweli ni pesa ambayo inabidi tujadiliane, tuitafutie investment ambayo ingawa sisi ni non-profit organization, lakini pia tunaruhusiwa kufanya biashara ambayo itatusaidia wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, inabidi tufikirie hicho kitu, kwa sababu sasa hivi akaunti ina zaidi ya 50,000 pound. Ni hela nyingi sana. Tukiamua hata kununua nyumba Nottingham ya 2 bedroom tunapata bila hata ya kuchukua mortgage, na ambayo tunaweza tukaikodisha kuanzia kwenye 600 pound mpaka hata 500 pound hatuwezi kukosa. Kwa hiyo naomba wanajumuiya mufikirie iko kitu na tuwe kitu kimoja. Tunaomba tu, kwa sababu tukianza mambo ya kutaka kuinvesti, huyu anasema hivi, unajua penye wengi inakuwa mtihani sana. Kwa hiyo naona tutaelewana na tuendelee na hii pesa yetu isikae tu kwenye account. Na kwa kweli siku ya leo tuko hapa Hilton, ingawa before tulikuwa tukifanya AGM zetu kwenye mikutano au hoteli ambazo kidogo sio hoteli kubwa kama hii, na tumeshukuru sana, tumepata wadhamini ambayo tumeweza kuokoa pesa ya jumuiya kwenye paundi 4,480. Hizo tumelipiwa na wadhamini. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tujipongeze.
Tujipongezeni sana sana kwa sababu imekuwa gharama ni ndogo sana na tumeweza kufika hapa na outcome ni nzuri kuliko ilivyokuwa before. Watu walikuwa hawaji kwa wingi na 5 star naona Hilton Hotel imetusaidia kupata outcome nzuri kama hii sasa hivi mlipo hapa, na tuna hakika jioni itakuwa ni watu wengi kwa sababu watu wamepata udhuru, wengine wanasema traffic kidogo, kwa sababu kuna watu wanatoka mpaka Glasgow. Tuna members all over the UK ambayo ni kwa kweli Watanzania tujipongeze kwa hiki kitu, kwa sisi wenyewe kuamua kufanya kitu kama hichi, kuonana na kujuana na kuangalia maslahi yetu. Nitapenda tena kuwataja waliotudhamini kwa sababu ni watu ambao wametusaidia sana kifedha kuweza kufika hapa, na pia kuna non members ambao pia tumeweza kujenerate kwenye paundi 2055. Mahesabu yangu kidogo hapa naona sikuiweka hiyo, lakini nilivyo calculate ilikuwa kwenye 2055. Kwa hiyo tumepata karibu 6,600 au 6,700 karibu tumepata hela kwa hii hall. Kwa hiyo ndugu zangu, tufurahie kabisa kabisa, hakuna gharama. Hii gharama ya mwaka huu ni ndogo kuliko hata za nyuma. Kwa hiyo asanteni sana, na kitu muhimu kwamba tumeweza kupata outcome nzuri. Kwa hiyo asanteni sana, sina zaidi. Mwenyekiti aliongelea yote kutokana na ripoti ya accountant wetu kila mwaka ambayo nitajaribu kuweka kwenye grupu pia, kuanzia 2017, 18, 19, 20, 21. Ukiangalia income ilikuwa inaenda juu. Kulikuwa na pia watu ambao wamenufaika kutokana na misiba ya baba au mama au familia, ambayo grupu zetu hizi mbili ambayo tunakuwa tunawalipa. Kwa kweli ilikuwa amount nimefanya ya 2020 na 2021 tu, ilikuwa amount karibu, naona hapa sikuiweka, lakini ilikuwa kwenye amount zaidi ya 12,000 and something. Mtanisamee kidogo, lakini nitairusha kwenye grupu hiyo amount. Kwa hiyo tunaomba sana jamani, tuna grupu mbili, TZUK Diaspora ambayo member analipa ada ya paundi 5 na paundi 10 ambayo kwa mwaka ni 120, na tuna grupu jingine tunaliita welfare au umoja. Yeah. Samahani kidogo. Kitu gani? Tunaomba tupate memba zaidi kwa sababu TZUK Diaspora si lazima uwemo kwenye umoja ambayo ni welfare, ambayo tunachangia mtu akifiwa na baba au mama, na hiyo haina masharti yoyote, ambayo ni paundi 10 kila mtu akifiwa. Na sasa hivi tuko 136. Kwa hiyo mtu akifiwa tunapata 1360 kwenye welfare account ambayo ni umoja funeral tunaiita, na kwenye TZUK Diaspora ambayo unalipa paundi 10 kule, ambako memba wa kule si lazima awe kwenye welfare account ambayo ni umoja funeral, si lazima, lakini memba wetu waliofiwa na wazee wao au mtu wao wa karibu, baba au mama au mtoto au mume, wameweza kuondoka na 1000 ya huku na 1300 ya huku. Kwa hiyo 2300 anaipata straight away, na imewasaidia sana wenzetu ambao wanapenda kwenda nyumbani kufanya maziko au hata hapa. Kwa hiyo kwa ufupi, asanteni sana, na Sina zaidi la kusema, tunatakiwa tujipongeze sana sana sana. Shukran.
Makofi jamani. Asante sana mweka hazina wetu dada Fattia.